Na sasa hata kwa hospitali hii ya Nairobi West ningetaka kujiomba kwa ajili sasa kijana yangu hayuko. Wanaweza tu nisaidia waniwaivie hiyo pesa kidogo, alafu niweze kupumzisha mwili wa mtoto wangu. Kwa majina yangu ni Martha Wanjiku, mimi ni mkaaji wa Kasarani. Mimi ni mama wa watoto sita na ndiye mama mzazi wa huyu kijana naitwa John Gathuita ambaye ameaga dunia na ako Kenyatta Hospital. Sasa huyu kijana alianza kuwa mgonjwa mwaka wa 2022 mwezi wa 10 ndio alienda Nakuru na akatibiwa na kupelekwa theater for the first time. Alienda theater mwezi wa 10 2022, na sasa akaonekana ni mgonjwa shingo, kuna huko kwa windpipe ndio alikuwa na shida, mishipa ilikuwa inavimba na kuweka damu ndani. Sasa wenye alitibiwa huko wakaona hawana mashini ya kumsaidia sana, akamtuma Kenyatta. Sasa vile tulienda Kenyatta Hospital, tukaanza tena process ya kuona daktari. Tukafika pahali daktari akatuambia ya kwamba ati huko hakuna hiyo mashini ya kumsaidia kwa sababu ilikuwa iko supposed kufungwa mishipa ya damu kwa shingo tena, alafu nini aende surgery. Sasa wakaona ati akienda surgery kabla hajapelekwa kwa mashini na hataweza kujimudu, damu inaweza kuwa mingi sana. Sasa tukatumwa Nairobi West ili tuende akafanyiwe embolization huko. Hiyo process ya kufunga hiyo mishipa inaitwa embolization. Sasa tukaenda Nairobi West kwa wakati wa kwanza, tukaitishwa 500,000. Tukakuja hapa Elburgon tukachangisha na kadi, tukatoa tukadi, tukachangisha kidogo kidogo yenye tulipata, nayo familia yetu ikanini ikasaidia hapo pengine, tukaingiza mtoto Nairobi West akatibiwa, lakini wenye alitibiwa hakutibiwa vizuri. Tukakaa kidogo, wenye alienda akaenda clinic akaambiwa bado atarudia hiyo process tena. Sasa tena tukamrudisha Kenyatta, akaanza process tena ya kuenda picha na tukiangaliaga kama ataweza tibiwa huko, tuangalie kama kuna mashini iko huko. Tena tukaambiwa bado hakuna mashini, tumrudishe Nairobi West. Sasa wenye sasa tulifanya kuna harambee kidogo tulifanya mwezi nini December, January date 5. Sasa ndio ilitusaidia kidogo kuenda kumpeleka huko Nairobi West, kwa sababu tulikuwa tunaitishwa tena 500,000 na nako Kenyatta tulikuwa tunaitishwa 300,000 kwenda surgery huko. Sasa alikuwa supposed apelekwa Nairobi West kwanza afanyiwe embolization huko, tena arudishwe Kenyatta afanyiwe operation sasa main huko. Sasa ndio tukatafuta hizo pesa, tukatafuta kidogo kidogo hapa Elburgon, zile zenye tulipata tukampeleka Nairobi West, akaingia, it was on a Monday ndio aliingia kwa nini, kwa theater, akaingia nini asubuhi saa 5. Sasa alitoka kama saa 11 hapo, ndio yeye akanipigia kasimu kidogo hivi venye ametolewa tu kwa theater, na akaniambia yeye venye anasikia uchungu na venye yani hana nguvu hata kidogo na uchungu ni mingi.
Na akaniambia venye ako na kiu. Sasa vile nilipigia dada nini, msichana wa dada yangu, kwa sababu yeye anakuwa karibu na daktari, aingie aone ni namna gani. Ndio sasa akakuta madaktari wanamsaidia, akapelekwa HDU kwa sababu hakuwa anaweza kupumua vizuri. Sasa alikaa huko HDU siku kadhaa huko. Tukaona bili imeenda sana juu kwa sababu huko tulikuwa tuna kila siku ilikuwa 100,000. Sasa tukaomba ruhusa tumpeleke Kenyatta ili at least huko, kwa sababu huko kuna bei ya chini kidogo. Sasa tukaambiwa lazima tutafute kitu ya kuweka ya kusimamia hiyo gharama huko. Na kwa sababu mimi sina nini ploti, sina shamba, sina title deed yoyote, tukaenda kuomba ndugu yangu. Ndugu yangu akajitolea tu akasema apeleke yake, akapeleka huko. Sasa hiyo ndio ikasimamia, tukakubaliwa tumpeleke Kenyatta. Huyu kijana wangu ako na miaka 25. Tulikuwa tunakaa na tunaishi na yeye hapa Kasarani Elburgon Molo, na amekuwa mgonjwa kwa hiyo ugonjwa ilianza kitambo kidogo, lakini wakati tulijua kabisa ilikuja kujulikana vizuri ni hiyo mwaka wa 2022 mwezi wa 10. Juu hapo ndio alienda, alitumwa Nakuru na akaenda theater for the first time. Alifanyiwa huko Nakuru, akawekwa pipe ya kusaidia kupumua, kwa sababu hiyo ugonjwa imeshika, ni ugonjwa ya mishipa ya damu ambayo iko kwa trachea ama pipe hii ya kupumua. Sasa hiyo mishipa ya damu inafura, inaweka damu ndani, inakuja inalalia vocal na hata hiyo nini trachea inafunga kabisa, anashindwa kupumua. Sasa hata vile alikuwa akienda hospitali huko Nakuru, alikuwa hata anaanguka kwa sababu hakuwa na hewa. Sasa ndio akatibiwa huko Nakuru, akapewa akaenda theater, akawekwa hiyo nini pipe ya kumsaidia kupumua. Alafu sasa tukatumwa Kenyatta Hospital. Baada ya kutumwa huko Kenyatta, ndio tumekuwa tukifuatilia matibabu yake yote mpaka wakati huu ambapo kijana alituacha. Mimi na familia yetu tulimpeleka huyo kijana wangu Nairobi West tarehe 16 ambayo ilikuwa on a Sunday. Akalala huko ili afanyiwe, aingie theater Jumatatu. On a Monday akaingia theater nini saa 5 ya mchana. Sasa alafu saa 11 ndio alikuwa anatoka, na akanipigia simu akaniongelesha kidogo, akaniambia vile ako na uchungu na venye anashindwa kupumua. Sasa daktari wakamshughulikia. Sasa madakika machache akaingizwa HDU wakati huo wa Monday. Sasa HDU kila siku ilikuwa inagharimu 100,000. Sasa akapelekwa hiyo Monday HDU, tena Tuesday akaenda akakaa nini bado HDU, na Wednesday. Gharama tukaona imeenda sana, tukajiomba tumpeleke Kenyatta kwa sababu ya gharama venye iko juu. Sasa wakatukubalia na wakatuambia ya kwamba tulete title deed. Na venye mimi sina title deed, sina shamba, sina plot, sina chochote, tukaomba ndugu yangu atupee title deed yake ili tuweke tusimamie. Sasa wakati ndugu yangu alileta title deed ikatusimamia kwa ajili ya hiyo title deed yetu ambayo tuliacha huko Nairobi West, na sio yangu, ni ya brother yangu. Ningeomba tu Bishop Ben Kiengei na pia MCA wetu wa Elburgon Njuguna Mwaura wanisaidie tu ili tuweze kuitoa hiyo title deed hapo, kwa sababu hao nitakuwa nimewaacha bila chochote kama ikikaa kwa hospitali. Na sasa hata kwa hospitali hii ya Nairobi West ningetaka kujiomba kwa ajili sasa kijana yangu hayuko.
Naweza tu nisaidia waniwaivie hiyo pesa kidogo, alafu niweze kupumzisha mwili wa mtoto wangu. Kwa siku hiyo ya Alhamisi vile tulimtoa Nairobi West tukampeleka Kenyatta. Nairobi West alikuwa kwa HDU. Hapa wenye tulifika hapa Kenyatta akapelekwa ICU. Akalala siku hiyo ya Alhamisi. Friday wakamtoa ICU wakampeleka normal ward. Wenye walimpeleka kwa ward sasa ndio akaanza ku develop fever. Sasa vile tukakuwa tuna shida, tukashindwa kwa nini wamemtoa ICU na hili hali huko Nairobi West alikuwa HDU. Na sasa tukaona bado hakuwa mzuri. Sasa vile aliendelea na hiyo fever, sijui hata aliendelea namna gani, kwa sababu masaa ingine saa tulirudi kusikia asubuhi venye tulienda, ndio tuliambiwa Saturday, tukaambiwa ati aliaga saa 4 ya usiku. Sasa tukashindwa aliaga namna gani, kwa nini walikuwa wamemtoa ICU na kumpeleka kwa kitanda hiki kingine normal. Sasa kijana aliaga namna hivyo. Sasa ile bill tuko nayo kama familia huko Nairobi West na pia kuongezana na yenye iko kwa Kenyatta Hospital, yote ni 800,000. Sasa ningeomba tu Bishop Ben Kiengei pia na MCA wetu Mwaura vile tu anaweza nisaidia ili niweze kumzika ama kumpumzisha mtoto wangu. Ningefurahia sana hata wafadhili wengine kama mngenisaidia ili hiyo bill iwe cleared na alafu nipate kumpumzisha mtoto wangu. Ningetashukuru na Mungu awabariki. Niko na namba ambayo kwa mwenye anaweza taka tuwasiliane naye ama mwenye anaweza taka kutuma mchango wake, ambapo anaweza tuma nayo. Namba hiyo ni 0712 017 871. 0712 017 871. Na jina ambalo litatokea hapo ni Grace Gathoita. Nitawashukuru wote kwa mchango wenyu. Asanteni.
Majina yangu mimi naitwa Muhindi wa Molo, na mimi nimeshukuru leo kwa kufika hii boma, lakini hapo nitaongea na Kikuyu kidogo. Andũ aitũ nĩ ingĩmwĩhoya mũke mũteithie family ĩno, na andũ a siasa arĩa mateng'eraga ndĩrenda mũke mũteithie family ĩno tondũ ĩna kĩrĩro. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda njuge na njĩre Njũgũna o ta ũrĩa Bishop Kiengei araugire nĩ mũrata wakwa mũno niĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda njuge, kũngĩtuĩka ũmũthĩ ũyũ mbirũ ĩno Njũgũna nũkũhota kũmĩteng'eria tũthike mwana ũyũ, he kiugo kĩmwe ngwenda ngwĩre Njũgũna, ndĩ mũhĩndĩ wa Moro, wabuata ũteithie mũtumia ũyũ ũmũteithie gĩtĩ kĩrĩa ũkenda, gũtirĩ mũndũ ũgakũbinga. Githĩ mũtietĩkĩra? Gũtirĩ mũndũ ũgakũbinga. Na ndakwĩra kana nĩ gĩtĩ kĩu kĩa mbunge ũrauga thĩinĩ wa itũra rĩa Moro, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna gũtirĩ siasa ũgeka. Ndĩ mũhĩndĩ wa Moro nĩ niĩ ngauga tosha na ndirĩ na maingĩ. Na no njuge he kaũndũ nguga hanini, na inyuĩ atongoria arĩa mwĩ igũrũ, nĩ ingĩũria a Uhuru Kenyatta mũrata wakwa twĩ ndũgũ gũkũ no mũrateithirie hĩndĩ ya Richard ona Gachagua na arĩa angĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ona mũciĩ ũyũ rĩ mũke mũte, tondũ mburĩ ĩkugwo nĩ yeka atĩa, mũtumia ũyũ ndakae gũtunywo taitũ ya mũrũ wa nyina gũkorwo kwĩna ngũĩ mũciĩ ũrĩkũ. Na Njũgũna nĩ ndakwĩhoya, na Bishop Kiengei wĩ mũrata wakwa, ũrĩa gũgũthiĩ ũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno, na nĩ njũĩ nĩ ũhete gĩtĩo na ngakũhe gĩtĩo kĩnene, na tũrĩ ũrata na tũgũtũra twĩ ndũgũ.
Teithia mũtumia ũyũ mwĩna Njũgũna. Ngai witũ aromũrathima.